Au wenye wakutoa kitu yoyote kwa matanga ya Raila Amolo Odinga ndio wamekuwa kwanza kupatiwa nafasi kuongea. Angalia George Natembeya mwenye alitoa ng'ombe ngapi? 15. Angalia Eugene Wamalwa. Hawakupatiwa nafasi hata waongee. Kama mtu mwenye alikuwa anafaa apatiwe hata nafasi aongee sana ni George Natembeya, juu ni msemaji sahihi wa Waluhya kule Western. Lakini wanachukua wale watu wenye hawakutoa kitu kwa matanga ya nani? Ya Raila Amolo Odinga. Ndio wanaongea wakijipiga kifua, wakifikiria vile waliingia huko ati sisi pia ni sisi sasa ni mkia wa ng'ombe tutawafuata. Nyinyi mlienda peke yenu. Sisi mnatukuja kutulazimisha tuingie mahali hatuwezi. Hata ukipata kiatu ni kidogo, huwezi ukalazimisha mguu iingie. Wewe kama uliingia kwa broad based government kama CS, hiyo ni yako. Wewe uliingia peke yako na unakula na familia yako kule na sisi. John Mbadi. Hiyo ndio kitu naweza kuambia. So hizo vitu zote, hiyo maongezi zote zenye mliongea zilikuwa kama nyinyi ma CS zilikuwa zinakuza nyinyi. Raila Amolo Odinga yeye akisimama, alisimama mara tano, au watu wakimuibia kura. So sisi tulijua hivyo, na saa hii vile tuliona leo hii mkituambia ati aliwaita akawaambia ati muingie kwa broad based, si hakuwa aliambia nyinyi, lakini hakuambia sisi wananchi wa kawaida.
Watu wa ODM nyinyi kama
Nyinyi kama watu wa ODM, hakuambia sisi wananchi tuingie kwa broad based government. Hiyo ndio kitu yenye mnafaa mkienda mkiongea kitu, ongeeni nyinyi, msiongee kwa wananchi. So mimi nataka kuambia viongozi wenye wameongea kwa hiyo matanga, sisi hatuko na nyinyi. Chama ndo tutabaki nayo, na chama mkileta ujinga itabidi irudishwe kwa wananchi, ndio wataamua. Haya, mimi kwa majina kama Sterling nataka kuongelea hii matanga ya Raila Amolo Odinga yenye tumeona kuanzia toka asubuhi, watu wenye walikuwa wameona vile ilikuwa inaendelea mpaka vile imemalizika. Kitu ya kwanza, watu wengi wameongea, Oburu Odinga wameongea, waki bibi ya Odinga ameongea, kijana wake akaongea, mpaka wale wajukuu na vitukuu. Lakini kwa hao watu wote kuna kijana mmoja mwenye alikuwa ameongea kama Gen Z. Huyo kijana amesema, ameuliza, ameambia Uhuru vizuri. Pia yeye amepatia ile uji yenye walikunywa na nani? Yenye walikunywa na Raila Amolo Odinga. Na kitu yenye alimaliza akasema huyu mzee ndio alifanya waanze kupinga serikali. Ile matarajio yenye nani alikuwa anatarajia kama William Samoei Ruto, kusikia watu wengi wanamsifu huko, sijui amesimama, amesaidia hii serikali, yeye ndiye amesimamia hii matanga, sijui amefanya nini. Mimi kitu yenye imekuja ikanifurahisha tena ni moja. Unajua hao watu wa chama ya ODM kama kina Orengo, ulikuwa unawapata wakipiga, hawapigi serikali direct. Wanapiga, wanatoka nyuma, wanakuja wanamsifu kidogo, lakini huku yani wanampaka mafuta kidogo na huku wanampiga. Hiyo ndio kitu Ruto hakuwa anashikanisha. So kwa hao watu wote, mtu mwenye nilikuja nikaona kukuja kutupumbaza sisi akili, wewe kama uliingia kwa broad based government kama CS, hiyo ni yako. Wewe uliingia peke yako na unakula na familia yako kule na sisi. John Mbadi. Hiyo ndio kitu naweza kuambia. So hizo vitu zote, hiyo maongezi zote zenye mliongea zilikuwa kama nyinyi ma CS zilikuwa zinakuza nyinyi. Raila Amolo Odinga yeye akisimama, alisimama mara tano, au watu wakimuibia kura. So sisi tulijua hivyo, na saa hii vile tuliona leo hii mkituambia ati aliwaita akawaambia ati muingie kwa broad based, si hakuwa aliambia nyinyi, lakini hakuambia sisi wananchi wa kawaida.
Watu wa ODM nyinyi kama.
Nyinyi kama watu wa ODM, hakuambia sisi wananchi tuingie kwa broad based government. Hiyo ndio kitu yenye mnafaa mkienda mkiongea kitu, ongeeni nyinyi, msiongee kwa wananchi. Wananchi kama sisi ndio tuko na msimamo yetu. Si ati sisi mtatuamulia mahali tunaenda. Raila mwenyewe alikuwa anakaa chini anasikiza mwananchi. Nyinyi vile mliingia kwa broad based kama mimi, kuna nini mmesaidia mwananchi? Kama wewe CS umesaidia nini? Uangalia mtu kama Wycliffe Ambetsa Oparanya amepatiwa CS ya kudai hizi maloni na ni kiti kubwa. Nini yenye Waluhya wamefaidika?
Nini yenye jamii zingine zimefaidika? Ndio mkuje mtuambie vile mliingia huko. Sasa sisi hati tuwafuate. Sisi saa hii tulikuwa tunaangalia kitu yenye Ruto anataka kutuambia baada ya hii matanga atafanyia nini wananchi. Zile vitu zote zenye amesema pale ati aliambia Raila atamaliza. Tunataka tuone kama Ruto atamaliza, na mimi niko sure Ruto hawezi kamaliza. Kwa sababu gani? Raila anakufa, amekufa, na yeye anaenda na sign bill ya kuumiza mablockers. Na hii ndio kuajiri, wamejiajiri na hizo. Hawa ndio wanafanya hizi media ndogo ndio zinafanya tunajua ukweli vile nchi inaendelea. Uwezo ukaniambia mtu kama blocker ukimnyang'anya channel yake, ukuje ushike ule mtu mwenye ameongea, si unafanya huyu blogger aanze wizi. Na sasa ndio vijana waliamua waingie kwa mitandao ndio wapate vile wanakula, kazi hakuna. Then sasa unajisifu huku unataka kujigamba. Na vizuri mimi niliona tu huyu Ruto anadanganya watu. Hata ile kitu amlikuja akasema ati walikaa na Uhuru chini, sijui akaongea. Hata Uhuru mwenyewe alimwangalia akasema tu huyu anajaribu kumdanganya kudanganya wa Kenya. Sasa mimi nataka kuambia William Samoei Ruto na watu wako wakina Gladys Wanga wenye wanasukuma chama ya ODM, gun leader wa Homa Bay Gladys Wanga, sisi tunakuambia tukirudia, chama ya ODM itasimama kama mumeweka viongozi wenye viongozi. Kwanza sana sana secretary wa ODM Edwin Sifuna ndiye atasimama kama, hata inafaa asimame kama kiongozi. Nyinyi wenye mnaabudu Ruto, ndio kwa sababu uliona Ruto saa ile anasema ati hii chama ya ODM kama anamaanisha imeachwa kwa mikono yake. Vile mlikuwa mnaona huyu jamaa Ruto akiongea kana kwamba hii chama kama imeachwa kwa mikono yake. Na Edwin Sifuna amesema vizuri, yule mwenye atajaribu kuharibu chama era atolewe kwa chama aende, yeye ni secretary. Lakini nimeona watu wengine walikuja wakaanza kusema ati mtu mwenye atafaa atolewe kwa chama ya ODM, na ni Wajaluo wameongea ongea tu huku nje ati ni Edwin Sifuna. Kwa maana wanataka Edwin Sifuna vile wanaomba hii chama ya UDA pia yeye aendelee kuomba broad based government. Raila mwenyewe alikuwa amewambia vizuri atawapatia mwelekeo ikifika 2027. Hakuwa amesema ataunga Ruto mkono 2027, na hata Ruto hajatamka hiyo. Juu alijua vizuri Raila hakuwa amesema atamuunga mkono 2027. So ile vitu zote zenye Ruto ameongea zote, kitu yenye ameongea yenye naweza sema ameongea ni ile tu kusimamia kuweka Raila kuzikwa kama president. Na tena ilikuwa lazima azikwe hivyo. Je, ni president, hizi viti karibu 5 zikichukuliwa zilikuwa ni zake. Ilibidi lazima azikwe kama president, hangezikwa kama raia, na alikuwa president wa watu. Mimi nataka kuambia watu wenye wao ma CS wenye walichaguliwa wakaingia kule kwa nini? Kwa broad based government. Mimi nataka kuambia George Mbadi, kutoka ukue sijui MP sijui ulikuwa nani, hujaionja kitu kama hiyo. Wycliffe Ambetsa Oparanya hujaionja. Kuna huyu anatoka hapa Mombasa, Hassan Joho. Ile wakati Raila anapigwa matiaga, wao wamejificha Indian Ocean, hawakujitokelezea. Lakini ile siku Raila alikuwa anataka kupatiana viti, ndio walitokelezea. Ndio walitokelezea. Lakini wale walikuwa wanang'ang'ana na Raila Amolo Odinga hiyo wakati wa maandamano, hao watu hawakujitokelezea. Mtu kama Joho hakujitokelezea. Leo hii sasa ndio wanasifu William Samoei Ruto. Unafikiria William Samoei Ruto ndio Mungu wao? Mpaka walikuja wakasahau Raila Amolo Odinga mwenye aliwaweka pale. Tunapata kama viongozi wakina George Natembeya wamekuja mpaka na ng'ombe na nini wamepatia. Sasa Joho ametoa nini? Sasa ni Joho alitoa nini? Hata huyu nani? Huyu anaitwa huyu nani? Huyu Mbadi mwenye alipatiwa CS ya nini? Ya finance ametoa nini? Ukuje Wycliffe Ambetsa Oparanya ametoa nini? Ukuje Opiyo Wandayi Kiingereza mingi ametoa nini?
Hakuna kitu yoyote yenye wametoa kwa matanga ya nani? Ya Raila Amolo Odinga. Lakini kutaka kujengea William Samoei Ruto jina pale kwa matanga.
Unamaanisha watu wenye hawajatoa chochote kwa matanga ya Raila Amolo Odinga ndio walipewa nafasi ya kuongea?
Au wenye wakutoa kitu yoyote kwa matanga ya Raila Amolo Odinga ndio wamekuwa kwanza kupatiwa nafasi kuongea. Angalia George Natembeya mwenye alitoa ng'ombe ngapi? 15. Angalia Eugene Wamalwa. Hawakupatiwa nafasi hata waongee. Kama mtu mwenye alikuwa anafaa apatiwe hata nafasi aongee sana ni George Natembeya, juu ni msemaji sahihi wa Waluhya kule Western. Lakini wanachukua wale watu wenye hawakutoa kitu kwa matanga ya nani? Ya Raila Amolo Odinga. Ndio wanaongea wakijipiga kifua. Wakifikiria vile waliingia huko, ati sisi pia ni sisi sasa ni mkia wa ng'ombe tutawafuata. Nyinyi mlienda peke yenu. Sisi mnatukuja kutulazimisha tuingie mahali hatuwezi. Hata ukipata kiatu ni kidogo, huwezi ukalazimisha mguu iingie. So mimi nataka kuambia viongozi wenye wameongea kwa hiyo matanga, sisi hatuko na nyinyi. Chama ndo tutabaki nayo. Na chama mkileta ujinga itabidi irudishwe kwa wananchi, ndio wataamua. Si nyinyi mtatuamulia. Mfanye tu ujinga zenu, mfanye ujinga zenu. Nimeona kierere mwingine kutoka kule nini, huyu MP anaitwa Millie Odhiambo. Anaongea vile sisi tunamwambianga ata amepita menopause. Sisi hatushituki na hiyo. Ukiangalia Gladys Wanga, sisi tunamjua mzuri. Huyu ndio broker mkubwa kwa chama ya ODM. Ukikuja ukaangalia mtu mwingine, mkimbizi mwingine ametoka kule nini? Ametoka kule nini? Kule kwa Maoria huko. Kule kwa Mali Shababu. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Huyu Junet Mohamed. Haja naongea unafikiria sasa yeye ni Mjaluo original huko. Anataka kutupatia mwelekeo. Sisi tunasema chama ya ODM ni ya Wakenya wote, si ya viongozi kama wakina Junet Mohamed, sijui akina Badi, sijui hiyo ni kwa wananchi. Kama si wananchi, hata Raila mwenyewe angeweza kutengeneza hiyo chama. Ni wananchi.